Nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Haleluya, haleluya. Mungu amekuwa akitia na kwa mtu anayelisadiki na kwa mtu anayeliishi, na tumeona kwa jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza likaleta mfumo mpya au likaleta maisha mapya ndani ya mtu, linaleta maisha mapya au linaleta uhai, kwa sababu ili mimi niweze kukaa pale Kristo alipo ni lazima nilitii neno lake. Hauwezi ukakaa juu nje na Kristo, nje na neno hauwezi ukafanikiwa. Tuko sawa? Unaelewa hilo? Maana yake nini? Tunainuliwa ndani ya Kristo, hatuinuliwi ndani ya dunia. Hujaelewa? Labda hilo neno linaweza likakufumba kidogo. Yaani maisha yako unaishi kawaida, Kristo Yesu hajaumbika ndani yako, wewe hauko ndani ya Kristo na Kristo hayuko ndani yako. Sahau kukaa pale Kristo alipo. Ili ukae pale Kristo aliko, ni lazima ulikubali hilo neno ambalo limekuja kukuhamisha. Kolosai 1:13, naye alituokoa akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kama Kristo akikuhamisha, wewe si wa hapa chini, wewe ni wa juu. Na ndio maana mahali pengine Biblia inasema usiwaze mambo ya hapa chini, waza mambo ya juu, maana unakokwenda ni juu wala sio chini. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unachohitajika wewe ni kutii kile ambacho neno linaagiza. Sasa usipotii kile ambacho neno linaagiza, huwa unafungulia mauti. Kuto kulitii neno la Mungu na maagizo yake na sheria zake, unafungulia mauti. Anzia pale bustanini, Adamu alipokosa amri ya Mungu, maanake Mungu alimwambia usile matunda ya mti huu, maanake siku utakapokula hakika utakufa. Shetani akaja akamwambia Eva, eti Mungu amesema ukila utakufa. Hautakufa, utakuwa na ufahamu, utaelevuka, utakuwa kama yeye. Eva akadanganywa pale, akala tunda, akamshirikisha mume wake, wakaingia kwenye mauti. Mauti ikaingia ndani yao. Nini kisa cha mauti kuingia ndani yao? Waliliacha agizo la Mungu. Sasa unapoliacha agizo la Mungu au unapokaa nje ya neno, unafungulia mauti ndani yako. Hata kama umeokoka, hata kama wewe ni Mkristo safi, lakini unapoliacha neno la Mungu ukaenda nje ya neno, unafungulia mauti kwenye maisha yako. Tunafahamu Mfalme Sauli ambaye ndiye mfalme wa kwanza katika Waisraeli aliyepakwa mafuta na Samueli baada ya Waisraeli kulalamika kutaka kuongozwa na mfalme kama wa mataifa mengine. Unajua, ulifika wakati ambapo Mungu anataka ajilipize kisasi kwa taifa la Waamaleki. Alafu Mungu akamtuma Sauli kwenda kuwaangamiza Waamaleki, asiache kitu chochote kuwa hai, asiache mnyama wala asiache mwanadamu. Sauli akaenda kwa Waamaleki, akaanza kupiga. Katikati ya safari ya vita ile, akaona ng'ombe wanono, akaona mbuzi wanono, akasema hawa wanafaa sadaka kwa Bwana, hawa wanafaa sadaka kwa Bwana. Kisha akaenda akamkamata mfalme Agagi, akamleta hai, eti anaonyesha ubabe wake, lakini wakati huo ameacha kwenda sawa na neno la Mungu. Angalia Samueli wa kwanza mlango wa 15, nini kinatokea? Nini kinatokea hapa? Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 22 na ule wa 23. Biblia inasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa kuwa umeasi, kwa kuwa kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Angalia, kwa kutokulitii neno la Mungu, kwa kutokuyatii maagizo ya Mungu, Mfalme Sauli ameenda kupigana na ameenda kufanya tofauti na maagizo ya Mungu. Kinachofuatia kwenye hiyo maisha yake au kwenye historia ya maisha yake, anafungulia mlango wa mauti. Na ukishatengwa na Mungu, umetengwa na uhai. Ukitengwa na Kristo, umetengwa na uhai, maanake umeunganishwa na mauti. Ukiendelea kuangalia maisha ya Sauli yalielekea kwenye uharibifu, na ikafika wakati ambapo anamng'ang'ania Samueli ili amwombee kibali kwa Bwana, lakini Mungu akamwambia Samueli, nimemkataa huyo asiwe mfalme, kwa hiyo nimemkataa. Alafu Sauli akakamata pindo la vazi la Samueli, alafu likararuka. Alafu Samueli akatabiri akamwambia, kama lilivyoraruka pindo hilo, ndivyo na ufalme wako umeraruka. Maanake umeondoka kwenye nafasi uliyopewa na Mungu, umekwenda kwenye uharibifu. Na ukiendelea kuangalia maisha ya Sauli, baada ya kitambo vita ilipokolea, Sauli alikufa vitani. Nini kimefungulia? Mauti ilitokea kwa sababu Sauli hakulipenda kuliishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Mungu limebeba maisha ya kesho na kesho kutwa, lakini limebeba maisha yetu ya kuinuliwa, limebeba maisha yetu ya maongezeko katika maisha ya hapa duniani, lakini neno la Mungu limebeba uzima wa milele. Na ili uweze kufanikiwa katika nchi hii, ili uweze kuwa katika viwango ambavyo Mungu amekusudia, lazima ukae kwenye neno la Mungu, kwa sababu ukisoma kwenye Yeremia 1:12 utakuta Mungu anamwambia Yeremia, umeona sawa, lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari mmoja ule wa kwanza, mstari wa kwanza anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Ukiendelea kusoma utaona vipengele mpaka mstari wa 14, utaona mambo ambayo yatakujilia baada ya wewe kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Mungu linahitaji utende kile ambacho Mungu anataka ukitende, ili wewe uweze kuwa juu kiroho na kiuchumi au kimwili. Ni lazima uliishi neno, ni lazima ukae ndani ya neno. Nje na neno la Mungu hauwezi ukaona baraka za Mungu zikija juu yako. Mara nyingi ninapenda kutumia neno hili. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, akawaambia kwa mfano ya kwamba palipo na mzoga ndipo wanapokutanika tai. Maana yake nini? Nataka nikwambie, palipo na Kristo, palipo na neno la Mungu, neno la Mungu lina nguvu ya kuvuta baraka za Mungu mahali popote. Neno la Mungu lina nguvu ya kuleta uchumi mahali popote ulipo wa kwako. Mahali ambapo baraka zako ziko zitaletwa na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Lile neno lililoko ndani yako ndilo litakaloleta baraka za Mungu ndani yako. Baraka za Mungu haziwezi zikaja nje ya neno la Mungu. Bwana Yesu Tusaidie. Sasa lazima utofautishe kati ya baraka za Mungu na mafanikio ya kawaida ya kidunia. Maanake dunia inaweza ikamfanikisha mtu na Mungu anaweza akambariki mtu. Mungu anabariki mtu na kumuinua na kumweka juu, na dunia inakufanikisha. Na ndio maana si kila utajiri alio nao mtu hapa duniani umetoka kwa Mungu. Si tunaelewa hiyo? Unafahamu hiyo? Si kila mafanikio aliyo nayo mtu yametokana na Mungu. Mengine yametoka upande wa pili. Utakumbuka pale kwenye maombi, shetani anamwelekea Yesu na kumwambia, ukinisujudia nitakupa vitu vyote hivi vilivyoko katika dunia hii, maana mimi ninampa yeyote nitakaye kumpa, kwa sababu viko chini yangu. Kwa hiyo kama mtu hayuko ndani ya Kristo, akikutana na adui upande wa pili akapata mwelekezaji, anaenda na adui anamfanikisha. Nakumbuka baba mmoja kule kwetu, ikifika jioni hauzi chumvi. Yalikuwa ni masharti yake, chumvi hauzi. Saa 12 ikifika hatoi chumvi. Kama umechelewa imekula kwako. Nini maagizo alionayo? Halo. Mwingine, ngoja nikwambie, mwingine ukienda dukani kwake hakupi chenji kwa mkono, anaweka hapo mezani. Hakupi kwa mkono. Akikupa kwa mkono manake amekupa utajiri wote. Maagizo yake weka mezani, achukue mwenyewe, si wewe umekabidhi. Hey, utaniuliza nilipata wapi? Na mimi sikwambii mahali nilipopata. Lakini wanapookolewa katika Kristo Yesu wanafunua maisha yao. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna watu wanaofanikishwa na dunia na wanayo masharti, lakini kwa Mungu wetu, tukikaa ndani ya Mungu wetu, yeye anatuinua viwango hadi viwango, anatutoa chini, anatupandisha juu, anatutoa kwenye mavumbi, anatuketisha na wafalme. Hatui maskini, tunakuwa matajiri ndani yake. Hatui chini, tunakuwa juu, kwa sababu yeye yuko juu, yeye ni wa juu, na sisi tutamfuata huko juu, na sisi tutakaa juu. Wewe si mtu wa chini. Oh, ukiipenda dunia utakuwa mtu wa chini, lakini ukilipenda neno lake, ukaliishi neno lake, neno litakunyanyua kiwango hata kiwango, daraja hata daraja, tajiri hata utajiri, utukufu hadi utukufu. Haleluya! Ndio lazima hiyo itokee ndani ya Kristo, ndivyo ilivyo, itatokea. Ili uwe juu ni lazima uliishi neno. Amen. Unajua nasema hivi ili nikujenge kwenye neno, ulijue neno, uliamini neno. Wakati wowote mahali popote utakapokuwa unasema, hata kama unakutana na dhoruba ya namna gani, unasema neno limesema hivi, neno limeniambia hivi, neno limenihakikishia hivi, kwa sababu neno la Mungu ni hakika. Mungu alikuwa anazungumza na Balaamu kwenye Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mtu hata aseme uongo, kile alichoahidi atakitimiza. Ndivyo alivyosema. Amen. Amen. Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Ni Mungu wetu, ni Mungu anayeishi kwenye neno lake. Sasa ili uweze kuwa na ushindi katika maisha yako, inakwenda vipengele vingi ili tuweze kupata kitu cha kutusaidia. Ili uweze kuwa na ushindi ndani yako, ni lazima uliishi neno. Hatushindi nje ya neno, hatuna ushindi nje ya neno. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 4, uone Yesu anatupa mfano hapa. Mathayo mlango wa 4 mstari ule wa 4 anasema hivi. Ukisoma mstari wa 3 utaona vizuri. Anasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Amen. Hapo nimesoma Luka, sorry, samahani, nisamehe. Nisamehe. Ngoja nisome Mathayo mlango wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amen. Hatuishi kwa mkate, hatuishi kwa maneno ya wanadamu, lakini tunaishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ili mimi niwe zaidi ya mshindi, ni lazima niliishi neno. Neno ndilo litakalonipa mimi kushinda. Neno ndilo litakalonipa mimi kuvuka ng'ambo ya pili. Hata kama kuna vita ya namna gani, lakini ndani ya neno nimebeba ushindi. Hata kama ninapita katika dhiki ya namna gani, lakini nina hakika ya kwamba ndani ya neno nina ushindi. Kwa nini kuna ushindi? Ni kwa sababu yeye anaweza kuwasaidia hao wanaojaribiwa hata sasa. Ibrania mlango ule wa pili mstari wa 18. Ibrania mlango wa pili mstari wa 18. Anasema hivi. Ibrania mlango wa pili mstari wa 18 anasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Anaweza kuwasaidia nini? Anawapa ushindi. Anasema mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda. Aliyeko ndani ya Kristo ni mshindi na zaidi ya mshindi. Amen. Amen. Aliyeko ndani ya Kristo ni mshindi na zaidi ya ushindi. Ushindi wetu uko kwenye kulitii neno la Mungu. Baraka zetu ziko kwenye kulitii neno la Mungu. Maongezeko yetu yako kwenye kulitii neno la Mungu. Kuinuliwa kwetu kuko kwenye kulitii neno la Mungu. Nakupa mfano wa mtu mmoja anayeitwa Ibrahimu. Mwanzo mlango wa 22. Ni habari tunayejua kabisa, lakini ngoja tusome kwa sababu neno la Mungu kila siku ni jipya. Mwanzo mlango wa 22 mstari ule, tasoma ule wa kwanza na wa pili, alafu nitakwenda mbele nisome wa 11 na kuendelea mbele kidogo. Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Sasa ngoja nikupe eneo fulani hapa. Mungu huwa hamjaribu mtu. Ni mwandishi au ni lugha ya Kiswahili. Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu, wala Mungu hajaribiwi na dhambi. Maana yake hapa Mungu alimpa Ibrahimu mtihani, alimpa kipimo. Amen. Akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Mstari wa 11. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Haleluya, haleluya.
Uko pale kwenye neno hili, kwa sababu umeitii sauti yangu. Nilikwambia tangu mwanzo ya kwamba neno la Mungu limebeba sauti ya Mungu, na unapoitii sauti ya Mungu, unaona hapa Ibrahim, tunaona maisha yake na tunaona jinsi alivyopita katika mapito magumu ya muda mrefu wa miaka 25 kusubiri mtoto, na ikafika wakati Mungu anapomsemesha juu ya majira ya kupakata mtoto kwa mke wake Sara, na baadaye akapata mtoto. Sasa huyu mtoto amekuwa kijana mzuri anayefaa kutumwa dukani, huenda alikuwa na miaka 12, 13, alafu Mungu anamtokea anamwambia, mtoe mwanao wa pekee Isaka umpendaye awe sadaka ya kuteketezwa. Naomba nikuulize swali. Halo? Halo? Naomba nikuulize swali. Fikiri umesubiri mtoto miaka 3 au 4, alafu ukasikia sauti ya Mungu ikikwambia mpeleke kule madhabahuni, asiwe wa kwako, awe mtumishi kule kanisani. Utafanyaje? Utafanyaje? Hajakwambia utoe sadaka, amekwambia mpeleke kule madhabahuni au mpeleke kwa mchungaji akakae kwake, si wa kwako, ni wa kwangu, awe mtumishi wangu. Unasemaje? Wapi? Mama na mtoto miaka 5 umesubiri. Umesahau kelele za wanawake wenzako walivyokuwa wanakusomea. Umesahau maneno waliokuwa wanakung'ong'a. Umesahau jinsi walivyokuwa wanakushamba njiani. Umesahau maneno waliokuwa wanakusemea. Alafu leo hati nimtoe. Hapana, hapana. Shindwa shetani, shindwa shetani. Utakemea kweli. Hii si sauti ya Mungu hii. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema Ibrahimu hakusita kumtoa mwanaye. Kwa nini hakusita? Analo neno la Bwana. Yeye aliyetoa huyu wa kwanza huenda ikawa akanipa wengine. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kwa utii wa Ibrahim kulimfanya yeye awe baba wa mataifa, lakini ambaye katika yeye tunajifunza juu ya imani. Anaitwa baba wa imani, baba mwenye kushika neno, ili tuweze kuwa juu, ili maisha yetu yaweze kuwa juu, ili tuweze kuona baraka za Mungu zikitujilia na zikitufuata, na tukiwa na utele katika maisha yetu, ni lazima tulitii neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kama neno halipo ndani ya mtu, hata kama anakutana na mawimbi kidogo tu, yanatosha kumyumbisha. Kama neno halipo ndani ya mtu, akikutana na mawimbi kidogo yanatosha kumyumbisha. Kwa nini? Kwa sababu hana nguvu ya kuvumilia hayo mawimbi. Nasoma kwenye Mathayo mlango ule wa 14, tuone kisa kimoja hapa, tuone habari iliyotokea. Mathayo 14:27 hadi 31. Mathayo 14:27 hadi 31. Biblia inasema hivi: Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Akashuka kwenye chombo, akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Yesu ilikuwa jioni moja Amewaagiza wanafunzi wake wavuke ng'ambo ya pili, yeye akabaki ng'ambo hii nyingine, na wamepiga makasia ili kufika nchi ambayo wanahitaji kufika. Lakini usiku wa manane, karibia na mapambazuko, tunaweza kusema ni zamu ya 4 ya usiku, akaonekana Yesu anawaendea wanafunzi wake kwa miguu juu ya maji. Petro alipoona na kusikia sauti, Yesu anasema ni mimi, jipeni moyo, msiogope. Petro akachangamka, akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu yako, nikufuate juu ya maji. Halafu Yesu hakusita, akamwambia njoo. Petro akashuka chomboni, na baada ya kushuka chomboni akaanza kwenda juu ya maji, akatembea juu ya maji kama nchi kavu. Biblia inasema alipoona mawimbi yalipoanza kuumuka, upepo ulipoanza kuipiga bahari, akaogopa. Mwambie mwenzako akaogopa. Akaogopa. Muulize hivi, ni sauti ya nini imekutetemesha? Ni sauti ya nini imekuogofya? Amekujibu. Kuna sauti. Petro alisikia sauti ya mawimbi. Lile neno ambalo Yesu alishamsemesha, njoo juu ya maji, likapotea kwenye moyo wake. Haleluya, haleluya! Lile neno likaondoka moyoni mwake, ile sauti iliyomsemesha njoo kwenye maji, njoo nifuate, ikapotea. Akaiangalia sauti ya mawimbi, akaisikiliza sauti ya mawimbi. Na hii sauti ya mawimbi, kwa sababu Petro tungeweza kusema ni mzoefu wa baharini, akajua mawimbi ya namna hii, haya ni yale yanayozamisha chombo, hapa ninazama. Hofu ilipoingia tu ndani yake, akaanza kuzama, akaanza kuzama. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unajua kuna watu ambao wanapita mahali pagumu, lakini hawaitazami ile neema ya Mungu au hawalitazami lile neno la Kristo lililoko au lililosema nao. Wanatazama maneno ya pembeni, wanasikiliza sauti za pembeni. Waswahili wanasema miluzi mingi inapoteza mwelekeo wa mbwa. Mimi sijakuita wewe mbwa, natoa mfano wa mnyama anaowinda. Mnyama huyo anaitwa mbwa, anawinda. Akisikia sauti ya mluzi huku na huku na huku na huku, anapoteza mwelekeo. Sasa unaweza ukawa unapita mahali pagumu ambapo umemuona Yesu mbele yako, anakuita, anakuambia njoo, anakuambia njoo. Sekunde za kuhesabu zinakuja sauti, zinakuja sauti, zinakuja sauti. Katika zile sauti unashindwa kupambanua, kuishikilia ile ya kwanza iliyokuambia njoo. Petro aliona mawimbi akatetemeka, akahofu, na baada ya kuhofu akaanza kuzama. Yesu alimuuliza neno hili, umeweka wapi imani? Mbona una imani haba? Mbona una neno kidogo ndani ya moyo wako? Unajua, kwa kadiri ya kiwango cha neno lililoko ndani yako ndicho kiwango cha ushindi wako. Haleluya! Hujaelewa? Ngoja nirudie. Kadiri ya kiwango cha neno la Mungu lililoko ndani yako ndicho kipimo cha ushindi wako, ndicho kipimo cha imani yako, ndicho kipimo cha baraka zako, ndicho kipimo cha kuinuliwa kwako. Hauwezi ukainuliwa nje ya kipimo cha neno lililonalo. Hauwezi ukawa na imani kubwa zaidi ya neno lililoko ndani yako, kwa sababu kiwango cha neno ndani yako ndicho kiwango cha imani ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Petro anaona upepo. Wewe umeona nini? Ni maneno ya watu? Ni maneno ya watu umeyaona, umeyasikia, au ni nini umekiona kikakukatisha tamaa? Umeanza safari njema. Namkumbuka mama mmoja mlokole, alikuwa na safari ya kumwombea mume wake. Naita safari kwa sababu ilimgharimu muda mrefu. Na baada ya safari ile ya maombi, Anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anafunga na kuomba, anaomba msaada kwa marafiki zake, akina mama wenzake, wanakaa kanisani, wanafunga, wanafunga, na ikafika mahali mawimbi yakazidi. Badala ya kumtazama Yesu, akaamua kubadilisha maombi. E Mungu, mrudishe kwa upanga. Alikuwa anamuomba Mungu, Mungu muokoe mume wangu, aokoke, aache pombe, aache uzinzi, aache kutapanya hela, ninateseka. Mungu muokoe mume wangu. Alipoona akasikia, shetani akasikia. Unajua yule baba akiwa baa, siku moja akatokea mtu amefunga sime kiunoni, alikuwa analenga hapo kichwani kwenye utosi, Mungu saidia, ikapita kwenye sikio. Hii jamaa hii ikadondoka hapo chini, shwa nzima ikaenda hapo chini. Alafu yale maombi hayakumbadilisha mume wake, kwa sababu si maombi yale, mawimbi yameinuka. Mara ngapi umebadilisha maombi juu ya maisha yako? Ni mara ngapi umebadilisha maombi unayoomba kwa ajili ya mume wako, hasa akina mama? Unisamehe tu. Si umebadilisha maombi mara nyingi? Unaona huyu mchungaji nimesema naye ameniombea, lakini hakuna mabadiliko. Unahama, unamfuata mwingine. Utaenda mpaka utakutana na nabii namba 7. Licha ya nabii mkuu, utakutana na nabii namba 7. Ule Arusha yuko nabii namba 7 mzee. Kwa hiyo kuna namba 1, kuna namba 2, kuna 3 mpaka na namba 7. Wahesabu hao wote. Nini kinasababisha unahesabu hao wote? Upungufu wa neno ndani yako. Ungelijua, ungelikuwa na neno ndani yako, neno hilo linakupa uhakika. Kwenye Marko 11:24 inasema, aminini kila msimamapo mkisali, aminini ya kwamba yale myaombayo yametokea, yamekuwa ya kwenu, wala si ya mtu mwingine, yamekuwa ya kwenu. Kwa nini? Kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu, wala si hasemi uongo. Si mwanadamu aseme uongo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi wanabadilisha maombi wanapoona majibu yamechelewa au wanapoona misukosuko katika kile wanachokiombea. Nini kinasababisha? Uchache wa imani, uchache wa neno ndani yao. Neno lingekaa ndani yake sawa sawa, lazima lingekutia moyo, lazima ungejua ya kwamba hata kama leo sijaona majibu, hata kama leo hajabadilika, lakini neema ya Mungu bado inaweza ikambadilisha. Kama si leo, kesho atabadilika. Kama si kesho, kesho kutwa atabadilika. Kama hajarudi nyumbani leo, kesho atarudi. Haijalishi wamemshika kwa namna gani, haijalishi wamemfunga kwa maneno gani, lakini najua neno la Mungu lina nguvu, tena li kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Kwa hiyo lazima atarudi, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa, atarudi. Kwa nini? Kwa sababu neno ni kweli, wala halisemi uongo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Neno ni kweli, wala halisemi uongo, halisemi uongo. Na Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 na mstari ule wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 5 mstari ule wa 14 anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Haleluya, haleluya. Tuna ujasiri katika neno lake ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni sheria za Mungu, ni neno la Mungu, ni maagizo ya Mungu. So unapoomba sawasawa na maagizo yake, unapoomba sawasawa na neno lake, hana mahali atakwepa, lazima atajibu sawasawa na mapenzi yake, maana yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Hawezi akalihalifu neno lililotoka kwenye kinywa chake. Kama amesema ataachilia, atakupa, uwe na uhakika lazima ataachilia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri sana ujijengee imani hii ya kwamba katika neno la Mungu mimi niko juu. Katika neno la Mungu ninapokea majibu yangu. Katika neno la Mungu lazima nitaongezeka, lazima baraka zitanijilia. Kwa nini? Kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu, wala hawezi akalihalifu neno lake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kaa ndani ya neno, tafuta neno la Mungu liishi, litamani hilo neno likae ndani yako. Ile Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Ngoja tusome pale Kolosai 3:6-16. Anasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi, si kwa uchache. Kwa wingi, si kwa uchache. Sasa naomba nikuulize maswali machache. Ndani ya moyo nini kimekaa? Maneno ya watu au neno la Mungu? Halo? Nini kimekaa ndani ya moyo? Maneno ya watu au neno la Mungu? Maneno ya mwenzi wako au neno ya wazazi wako? Neno la Mungu limekaa au ni maneno ya mwenzi wako? Kweli eh? Hakuna jeraha ndani ya moyo. Ukumbuki jambo alilolifanya, umelisahau, si unalikumbuka? Alafu nasema neno la Kristo limekaa hapo, na neno la Mungu linasema usiwe na neno na ndugu yako, hakikisha umemaliza hilo neno kabla jua halijazama. Saa hii ukaruhusiwa kusema mambo mwenzi wako aliyokutendea, tunaweza tukakushangaa. Tunaweza tukakushangaa. Ngoja nikuulize swali tu. Kijana mmoja akawa amerudi nyumbani amelewa, alafu akamwambia mke wake, nakumaliza leo. Akaingia chumbani akachukua kisu chake, alafu akamtokezea, atamchoma hapa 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 hapa. Mama akachoropoka akaenda nje. Alafu mama akaenda kwa jirani akatafuta, akaongea pale kwa jirani. Baadaye hasira za mume zikapoa, akarudi ndani, akaja wakalala tu. Siku baada ya siku akamtumia message, akamwambia, mimi unajua, kaa mbali na mimi, si unajua nilichukua kisu siku ile. Sasa ili nimalize safari yangu salama, kaa chonjo na mimi. Swali, hilo neno litaondoka? Litaondoka moyoni? Neno la Kristo limekosa nafasi, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu neno la Kristo limekosa nafasi, sauti nyingine zinapokuja, na ndio maana tunakimbilia simu kuangalia ni ya nani inaitwa. Nikuulize swali, utanisamehe? Simu yako umeiwekea password ya nini na mume unaye? Ni jibu tu, ni kwa ajili ya watoto. Utaelekea hapo kwa ajili ya watoto. Najua utasema ni kwa ajili ya watoto ili wasimalize bando. Si utoe hiyo line yenye bando huko. Kuna kitu kinalindwa hapo.
Usidanganye. Kwa nini mwenzako mwekee password asielewe? Kwani simu yako si ya kwake? Au kwa vile ulinunua na hela yako mwenyewe akukununulia? Si ndio maanake? Asinijue jue, asinifuate fuate, si ndio? Hujamjua Yesu alivyo. Neno la Kristo lingekaa ndani yako, vitu vyote vingekuwa wazi. Simu yangu haina password, ya mke wangu haina password, watoto watumie simu wanavyotaka. Najua hawezi akadonoa vitu vibovu kwa sababu nimewalea katika neno la Kristo. Wakiona kitu kibovu hata kwenye TV ni taarifa ya habari, likitokea tangazo, baba ondoa hiyo. Wamelelewa hivyo. Kwa hiyo hawezi akaenda chumbani akakuta simu ya mamake, mama, password ni namba ngapi? Hakuna hiyo kitu. Wewe umeweka password ya nini? Ili simu zisiso. Kuna watu wengine wanaingiaga bafuni na simu. Ikiita ili sieleweke. Sasa anaenda bafuni anaweka mtetemo au anazima, anaweka kwenye chaji kwa akili ili kwamba isiingie message. Hujamfahamu Yesu Kristo. Alafu akitoka bafuni anaenda kuchukua simu, alafu anajifanya kama anaangalia WhatsApp fulani hivi, kumbe message imeingia au haijaingia. Wenye kiswaswadu kama cha kwangu hivi na wao wamo tu. Nacho si kinaingiza message. Nawekwa mtetemo. Na majina mengine mmebadilisha majina mengine. Haliandikwi jina lenyewe. Unaweza ukakuta mwingine ameandika kitunguu, unaweza ukakuta mwingine ameandika Diamond, unaweza ukakuta mwingine ameandika Pili. Utamjua Pili ni nani? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nini hiyo? Wewe ni Mkristo au ni mpagani bado? Mbona ni maisha ya kipagani? Kwa nini usiwe na imani na mwenzi wako?
Hapo chache.
Kwa nini usiwe na imani naye? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kama hauna imani naye, mlete kwa Yesu na wewe uje kwa Yesu. Amen. Peleke msalabani. Msalaba unaweza ukambadilisha. Ndiyo kazi ya msalaba. Msalaba unaweza kumlinda mwenzi wako. Wewe kwa macho huwezi ukamlinda, lakini damu ya Yesu inaweza kumlinda. Neno la Kristo linaweza kumlinda. Oh, anapoondoka nyumbani asubuhi, mfunike kwa damu ya Yesu. Yale macho ya tamaa hayatamuona, tamaa za mwili hawatamuona. Nini kinamlinda? Damu ya Yesu inamlinda. Nampenda Ayubu 31 anasema, nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Soma Ayubu 31 mstari wa kwanza. Anasema nimefanya agano, nimepatana na macho yangu, hayawezi akaona umbo la aina yoyote likanisumbua. Kwa nini? Umbo la mke wangu liko kwenye macho yangu. Mchungaji, uko vizuri. Ameangalia sura yake hapa akuona. Kama ma uko wapi? Alipoona mkono, Halo. Halo. Wewe kila kitu ikipita, kila sura ikipita, utaumia macho. Utaumia macho ndugu. Halo. Halo. Achana na hayo. Umepewa wa kwako. Biblia inasema Adamu akapewa msaidizi wa kufanana. Huyo mwingine unayemfuata si sura yako, unapotea huko. Haleluya, haleluya, unapotea huko. Na ngoja nikwambie, kwa tabia hizo uchumi umeharibika, maisha yameporomoka, hakuna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu mnaishi ndani ya mauti. Wewe ukileta fedha Somesha. Umesahau kiapo. Umesahau kiapo. Tutakuwa nini? Kwa hiyo hiki kidole ninavyofanya hivi, mwili wote unafahamu ni nini kinafanyika kwenye kidole kimoja. Sasa ATM unazuia ya nini? Baba wewe, msinikasirikie. Mimi sikuwepo hapo. Halo? Halo? Msinikasirikie. Neema ya Mungu ikuweke huru. Neno la Kristo likuweke huru. Amen. Kama ni wa kwako huyo, kama ni wa kwako huyo, fahamu mambo yake. Haya, tuiache hiyo. Tumeipaki, si ndio? Tumeipaki. Mungu atupe neema. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuwa juu sababu neno la Mungu linatuinua. Tunakuwa juu kwa sababu neno la Mungu linatuinua na limekuja kutuinua. Maanake baada ya Adamu kutenda dhambi, ameenda chini, ametolewa kwenye nafasi yake. Na ndio maana Mungu anapokwenda kwenye bustani anamuuliza Adamu, uko wapi? Sio kwamba Mungu hakumuona mahali amejificha. Sio kwamba Mungu hakujua hali ya Adamu, nini kimetendeka, lakini anapomtazama Adamu hayupo kwenye nafasi. Lakini na sisi wa baba jamani, kwa nini unaacha nafasi yako mpaka mtu mwingine anakuja kuongea kwenye nafasi yako? Hivi Adamu alikuwa wapi? Mchungaji nisamehe. Adamu alikuwa wapi? Bwana Yesu atusaidie. Ameacha nafasi yake mpaka mtu mwingine anachukua nafasi yake. Nikuulize swali. Hicho kitenge unajua kilinunuliwa? Mimi sikuletei ugomvi bana. Nakuuliza swali tu. Unajua siku kitenge kilinunuliwa hicho? Kwa nini? Alinunua mwenyewe sawa. Neno sinamwacha ajibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui mahali kitenge kimetoka hicho au kilinunuliwa lini, maana yake hujui hela ya hiyo kitenge imetoka wapi. Ndio maana yake. Na kwa sababu hujui imetoka wapi, huwezi ukauliza imekuwaje. Wewe unaacha shilingi 2000 alafu na mama anakuuliza sasa itatosha mboga babaye? Tumia akili yako. Unafikiri anatumia akili ipi? Pale dukani ataenda aseme ni baba ameniambia nitumie akili. Akili italeta hiyo hela. Asikiaye na afahamu. Unaacha nafasi yako. Unapoacha nafasi lazima itajazwa na mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe baba anakuja, umekaa hapo sebuleni na simu yako unafuta futa tu. Uone amebeba hata Marlboro, hata kama hajaja na Marlboro, unamwambia karibu. Marlboro zilikuwa wakati ule wa nyuma. Sasa hivi ni take away, si ndio? Wewe umekaa hapo unafuta, unafuta, unafuta. Haumwangalii wala humwambii pole wala humsemeshi. Yeye anaingia tu chumbani so kama mjusi anaishia kwenye pango fulani hivi. Ile furaha ya kwanza haipo. Hivi akatoka mahali fulani siku moja akaingia dukani au mahali anakaa, akaambiwa baba pole jamani, umechoka. Uso umejaa jasho hilo jamani, jamani. Oh. Unafikiri hayo maneno yanakwenda wapi? Kesho kutwa si anapitia hapo akutane na hayo maneno. Moyo wake ufurahie, kwa sababu akija nyumbani jioni, akifika nyumbani, akifuatwa chumbani, mama alikuwa anafuta simu hapo, hajamwambia pole. Akifuata chumbani, hakuna chumvi baba, hakuna mafuta, mimi sijaona hela, sina hela. Hujajua tatizo alilokutana nalo. Lakini na ninyi akina mama, hebu kuweni basi na subira. Yaani mtu amekuja zake huko, hujui amekutana na mambo gani. Akiingia tu, baba hakuna chumvi, hakuna.
Huku kwenu hakuna. Hivi kwa nini wanaume ndio wengi wanakufa, unakuta wajane wengi akina mama? Eh? Pressure inatoka wapi? Hujui eh? Neno la Mungu limekuja ili litutoe kwenye huo uharibifu. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Mungu limekuja litutoe huko, maanake huko ndiko kwenye maangamizo. Na ukikuta ndoa yenye shida, hata ibada haipo ndani, wanafanyaga tu ile ya kumridhisha mchungaji ili aone kuna watu wanaokuja, lakini hakuna kitu hapo. Unisamehe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni